Na mimi mnajua Kenya mzima watu wanajua mimi ni diehard wa Azimio.
Eh. Kanyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Azimio ria.
Ria.
Azimio tibim.
Tibi.
Azimio ria.
Ria.
Mimi kama Nuru Okanga nime come out nikakuja kurealize ya kwamba hii Kenya ni kubwa better than Nuru Okanga.
Kabisa.
Sawa sawa vijana, na sisi uongozi iko kwetu, na pointi yangu ni moja ama mbili.
Hapo. Ehe. Eh.
Juzi mmeona kwa hii bunge nikisema Gachagua hakuna mahali anaenda, nikasema Gachagua akae kwa kiti, lakini nikakuja kurealize juzi Gachagua amekuwa kule kwao Mount Kenya, na mimi amekuwa Meru, Gachagua amekuwa Meru, na mimi nikahuzunika ndani ya roho kabisa.
Kama huwezi msupport, tupe tu nafasi. Toka tu mahali tuko. Tengeneza tu bunge yako kama humtaki.
Kwa nyumba yangu nimekaa mahali nikahuzunika, kwa sababu kama wewe ni deputy president, wewe sio deputy president wa Mount Kenya, wewe ni deputy president wa Kenya mzima.
Wa Kenya mzima. Hapo.
Ukienda mahali inafaa mtu mwenye ako Mombasa, kuna mtu ako Kisii, kuna mtu ako Western, kuna mtu ako Mandera, kuna mtu ako Isiolo, anataka kujua, Mkamba anataka kujua deputy president ameongea nini.
Hapo.
Very right.
Lakini ukianza kuongea lugha ya mama, hiyo ni kuonyesha wewe ni deputy president ya ukabila,
Ah, anolimo. Hapo.
Kisha naye watu.
kutisha watu. Na mimi kama Nuru Okanga nikaona huyu jamaa hawezi kutupeleka mahali popote.
Hapo Nuru umeongea. Ongea wana.
Hakuna mahali Gachagua anapeleka hii Kenya, kwa sababu kama wewe ni deputy president, mimi nilikuwa namsupport, lakini kwa akili yake mbovu ndio imefanya nikasema Gachagua tawe.
Eh, hawa. Kanyo. Tawe. Tawe.
Huwezi kuja kutuongelesha lugha ya mama na sisi si wa Kikuyu.
Yes.
Wewe ni deputy president ambaye inafaa utoe speech yako kwa Kiswahili ama kwa Kizungu.
Kanyo.
Maybe Kiswahili ndio ajui.
Hata mimi sijaiona William Samoei Ruto akiongea lugha ya
Kiongea Kikale.
Kikale.
mama.
Ah, kuna.
Hata akienda Eldoret akiongea lugha ya mama anakalimani na Kiswahili ili mtu mwenye ako Western ajue president ameongea nini.
Ameongea nini?
Yes.
Kwa hivyo mimi niko hapa kuhakikisha kama deputy president mmoja ndiye alikuwa anasema anakabiliana na Raila forever kwa maandamano, alikuwa na nia ya kuua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Hapo.
Na saa hii Raila Odinga na William Samoei Ruto wameungana na wameona makosa yake na motion yake iko kwa bunge Tuesday.
Raila ndio deputy president.
Wabunge wote mpige mswada ya kusema deputy president must go.
Kabisa.
Aende huko Mlima Kenya huko.
Aende. Azege.
Gachagua must Gachagua must Gachagua must Gachagua must Gachagua must go.
Go. Go. Go. Azege. Go.
Hatuwezi kuwa na deputy president wa ukabila wa lugha ya mama
Kabisa.
Bana.
akisimama kuongea anasema Kenya ni kampuni.
Hey.
Ah.
Sasa tunataka wabunge wamwimpeach atengeneze kampuni yake Mount Kenya,
Hivyo sasa.
Kweli.
Oya.
atengeneze kampuni yake Mount Kenya, aajiri watu wa Mount Kenya kule. Sisi hatutaki deputy president akuja kutuambia ati huyu ako na shareholders, huyu hana shareholders, huyu sijui ako na nini, huyu hana. Mimi nasema kama Nuru Okanga, Deputy President Rigathi Gachagua must go.
Sema Okanga usiogope, tuko na wewe. Eh.
Wabunge wote, hiyo mswada ikikuja kwa meza, no, hakuna complaint,
Gehe.
Impeach that guy.
impeachment direct, aende afungue kampuni yake,
Eh, hawa. Kanyo. Yes.
Kabisa.
kwa sababu ametuonyesha yeye anaweza fungua kampuni na andike watu wa Mlima Kenya huko. Kwa hivyo Gachagua venye ni mkabila, tunataka deputy president ambaye si mkabila, ambaye anaongea Kiswahili tunasikia,
Hapo. Na kizungu.
Kizungu.
anaongea Kizungu tunasikia.
Hapo.
Na mimi wanawaambia bila uoga, niliwaambia ya kwamba deputy president Gachagua anajua lugha ngapi?
Mbili.
Mbili. Lugha ya mama na Kiswahili.
Kanyo.
Hakuna lugha ingine anajua. Na tumeona, tumeprove kama mzungu ako US anataka kujua Gachagua anaongea nini, anaona Gachagua anaongea lugha ya mama, anashindwa Kenya wanaenda wapi?
Hapo. Ni ukweli. Hakuna?
Huyo ndio deputy president mnataka?
Hatutaki mtu tumekataa.
Tumekataa. Mimi kama Nuru Maloba Okanga naambia wabunge wote, Gachagua aimpeachiwe, aende afungue kampuni yake Mount Kenya, na hiyo nafasi ichukuliwe na Honorable Musalia Mudavadi bila kupinga, for purpose, for free, for free, ishikiliwe kwa sababu huwezi wacha kiti vacant.
Kabisa. Immediately.
Vijana oye! Vijana oye! Mtaacha kiti vacant? Mnaweza acha kiti?
Hatuwezi. Hatuwezi.
Mnaweza kuacha kiti vacant? Rigathi must go! Rigathi must go! Rigathi must go! Rigathi must go! Kwa sababu mmenisupport kwa nia moja, tajua venye nitawapanga.
Hapo.
So mnajua mimi nataka MCA kule nyumbani. Mnajua nataka MCA kule nyumbani. Vijana oye! Vijana oye! Vijana power! Vijana ria! Vijana tibim! Gachagua must go! Gachagua must go! Gachagua must go! Na mimi nataka niambie ndugu yangu PK Salasya.